Karibu mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni wakati mwingine mzuri kweli kweli. Mungu ametupa neema ya kuwa hai nasi kwa pumzi hii ya bure tunamshukuru kweli kweli. Tuko ndani ya studio zetu za BMTV Tanzania na moja kwa moja kwenye kipindi chako cha Tangaza na BMTV Tanzania, na kukumbusha usisahau kusubscribe, kucomment na kulike, lakini pia usisahau kubonyeza hiko kitufe cha alama ya kengele ambacho unakiona hapo chini ya luninga yako ama skrini yako. Mimi ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, nyuma ya kamera yangu yuko Arnold, lakini coordinator wetu leo ni Elizabeth, na studioni niko na wageni na hawa watajitambulisha wao ni kina nani. Tunazo nyuso zenye bashasha kweli kweli, nyuso ambazo zinasadifu yaliyomo. Sasa tujue yaliyomo yamo. Kama yamo basi tutaona wakati ukiwa na taradadi, na kama hayamo pia tutafahamu, lakini pasina shaka yaliyomo yamo, sio?
Yamo.
Yeah. Watajitambulisha wao ni kina nani na pengine kuwafahamu kwa haraka haraka kwa majina, then tutajua wametuletea nini ndani ya studio zetu za BMTV Tanzania. Na kukaribisha, twende wote, tuko live. Karibu. Nianze upande upi kujitambulisha?
Ladies first.
Ladies first.
Yeah.
Kwa hiyo nianze hapa hapa.
Ndio hapo
Fimbo ya mbali yui nyoka.
haiui ng'oo. Naona kwa ajili ya
Sawa, karibu. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Caroline Mshana, ni mwenyekiti msaidizi katika kikundi hiki cha KBBCC.
Ndio. Caroline Mshana, mwenyekiti msaidizi wa kikundi hiki cha KBBCC. Karibu.
Kwa majina Esther Lema, katibu msaidizi wa KBBCC.
Esther Lema.
Yeah.
Caroline Mshana, Esther Lema, katibu mwenyekiti msaidizi. Ndio, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Judith Jackson, mimi ni mtunza hazina.
Ndio. Wewe ndiye ambaye unafanya watu wapate shida. Yeye ni mtunza hazina kwa maana ya mtunza fedha. Fruk, watu wanatamka hivyo watu wa mjini. Yeye ndo anafanya mambo yaende. Huyu akinuna basi shughuli zote zinanuna. Ndio, karibu.
Kwa jina naitwa Bernard Placid Urasa, ni mwenyekiti wa kikundi cha KBBCC Group.
Tunaye mwenyekiti, tunaye mwenyekiti msaidizi, tunaye katibu, tunaye mweka hazina ama muhifadhi fedha. Kwa hiyo timu pasina shaka ya KBBCC imekamilika kweli kweli. Watazamaji wanaokutazama sasa hivi, wanaokutazameni sasa hivi live, pengine wangependa kufahamu. Nakumbuka mara kadhaa hapa nyuma tulikuwa nanyi, tulikuwa na mwenyekiti na mwenyekiti msaidizi, lakini leo jopo zima limefika hapa studio.
Ndio. Ndio.
Watuambie pengine sasa kwa kifupi tu, KBBCC ni kitu gani? Ni shirika la umma hili au ni kitu gani hiki ambacho kipo hapa?
Okay. KBBCC Group ni kikundi cha vijana tuliosajiliwa ambao tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na pia engo yetu tuliojiwekea ni kikundi cha kiuchumi kwa upande wa vijana ambao tunashirikiana katika fani, ujuzi na vipaji ili kujiletea maendeleo sisi wenyewe. Kwa ufupi naweza kusema
Kwa hiyo mnadili na masuala ya kimaendeleo na nyinyi hasa mnaangalia eneo la vipaji.
ni mambo ya maendeleo, vipaji, ujuzi na karama.
Hapo unaposema ujuzi, karama na vipaji, pengine mtazamaji anayekutazama moja kwa moja angependa kufahamu tofauti ya hivi vitu ni nini na ama vinatofautishwaje?
Tunapozungumzia ujuzi ni mtu inawezekana amesoma kama fani mfano ya uhasibu, huyu amesoma mambo ya marketing, huo ni ujuzi. Lakini tunapozungumzia ni mtu ana kipaji, yaani hajalishi amesoma, ila tu ana uwezo wake azaliwa nacho, Mungu amemuumbia hicho.
Ni kitu alichozaliwa nacho.
Kwa hiyo sisi kile hivyo vitu vyote tukikusanya kwa pamoja, kwamba tunatengeneza vitu kwa pamoja, lengo kujiletea maendeleo yetu sisi wenyewe Kwa jamii na Tanzania kwa ujumla.
Anasema watu wamebarikiwa vitu tofauti tofauti. Kuna vile ambavyo unaweza ukavipata kwa shule, lakini kiko ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe amekukirimia akakupatia. Mimi mara kadhaa nasema shule ni kumbukumbu, maisha hatujui, na pengine anaweza akawa analenga katika mlengo wa namna hiyo. Kwa hiyo hawa wote mnawatazama kwa maana ya kama sehemu ya KBBCC kuweza kuwasaidia ili kuweza kufanikiwa kutoka kwenye eneo ambalo liko chini na kusogea juu, sio? Mwenyekiti msaidizi, nyinyi wakati mnaanzisha kikundi hiki, maono yenu yalikuwa ni nini?
Maono ya kikundi hiki ni kwamba kuinua vijana. Kama kauli mbiu ya Mheshimiwa wetu Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anapohitaji kwamba ile Tanzania ya viwanda, kwamba yani watu wote wa Tanzania wote tusimame katika kufanya kazi. Kwa hivyo maono ya hiki kikundi ni kwamba kila kijana awe mchapakazi, aweze kutimiza malengo yake. Kama wewe ni kijana umesoma, una ujuzi wako, lazima uweze kuutumia ule ujuzi ukuletee manufaa.
Ukuletee manufaa.
Kama wewe ni kijana ambaye hujasoma, lakini una nini, una kipaji, lazima utumie kile kipaji chako ili kiweze kukuletea manufaa, ili uweze kuinuka, tusiwe watu wa hali ya chini.
Kipaji.
Sisi maono yetu ni kwamba tuwe watu wa juu. Maana hata hao wengine hawa tunaowasikia kina Bakhresa walianza tu kidogo kidogo, baadaye wakafika juu. Kwa hivyo nawe kijana uwe na
Maono ya juu.
maono ya juu.
Bado nitacheza na nanyi wawili, mwenyekiti na mwenyekiti msaidizi, alafu nitarejea kwa katibu kwa sababu yeye ndio mtendaji mkuu kwenye eneo hili. Mwenyekiti, KBBCC, serikali inatambua hii kitu?
Sisi ndio maana mwanzoni nilijitambulisha na kusema kwamba tupo kwa mujibu wa sheria. Kama unavyojua kila kikundi lazima kisajiliwe. Na sisi tumesajiliwa, tupo manispaa ya Temeke, tunatambulika, tuna cheti na tuna ofisi. Kwa hiyo tunatambulika, tupo kwa mujibu wa sheria.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, hiki sio kikundi cha watu fulani wasiojulikana, hapana. Hiki ni kikundi ama grupu ama sasa hivi unaweza ukasema kama ni kwa sera ya Mheshimiwa Rais ni kama vile kiwanda nanyi mmetengeneza.
Sisi ni kiwanda.
Ni kiwanda hiki cha watu wanaozalisha vitu kwa watu, kwa maana ya kwamba wanatumia ulichonacho ama sehemu ya faida ulionayo kwa maana ya ujuzi na kipawa chako ili kukutengenezea sehemu ya ajira wewe kufanya vitu vyako vizuri, na kiko kwa mujibu wa sheria kabisa, kwa sababu kimesajiliwa. Kwa hiyo usiwe na shaka lolote kwa maudhui watakayozungumza hapa ama ambayo wamekuwa wakizungumza, kwa sababu ni kitu ambacho Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakitambua kabisa kabisa. Pengine sasa nirejee kwa katibu. Katibu, wewe ndio mtendaji mkuu kabisa wa shughuli za kampuni hii, kikundi hiki cha KBBCC Group. Pengine shughuli zenu hasa kwa ujumla wake ni nini?
Asante sana mtangazaji. Kwa ujumla kama ulivyosema, tulivyosema na wewe mwenyewe umesema hiki ni kiwanda. Sisi tunasema tuna deal na kazi zote za kijamii. Ni pamoja na kutafuta vijana ambao tayari kama tulivyosema wenye ujuzi na ambao hawana ujuzi. Tunaweka sehemu moja kufanya nao kazi. Kazi yenyewe ni kama kushughulika katika matukio ya kitaifa. Kwa mfano kuna tukio tutaliona mbele hapo, tutaliona katika mazungumzo lipo.
Tumeliandaa. Ina maana tunakusanya vijana, tunafanya nao kazi katika hiyo shule. Pia kuhusu vipaji au kuhusu ujuzi, tunakusanya vijana, labda tunachukua vijana ambao wanafanya kazi ya ushonaji, tunakusanya sehemu moja. Kwa hiyo tunakuwa sisi tunawatafutia kazi ambazo zinafanana na ujuzi wao. Yeah. Na pia tunashughulika na mambo mbalimbali ya kitaaluma. Tunaangalia taifa letu, pia linaangalia swala la elimu. Kwa hiyo na sisi kama grupu letu tumeipa nafasi. Kwa hiyo pia tunasajili baadhi ya wanafunzi kwa mfano sasa hivi tuko kwenye mchakato wa standard 7 wanaofanya mtihani siku ya leo na kesho. Jumamosi na sisi tutakuwa na usajili wa baadhi ya shule. Tutaziona hapo mbele.
Pengine mtazamaji angetamani kujua, umeeleza kwa ujadidi kweli kweli eneo hilo la namna gani ambavyo shughuli zenu mnazifanya. Umegusia kipengele cha elimu na pasina shaka elimu ndio kila kitu. Hata kama mtu ana kipaji, basi elimu inaweza kumsaidia kuweza kufanya matumizi bora ya kipaji ama kipawa alichonacho. Hebu tuwekeeni wazi ili eneo la elimu hasa mnafanya nini?
Kuhusu swala la elimu ambacho tumeweza kuangalia, sisi tunashughulika na usaili wa wanafunzi wa shule mbalimbali. Kwa mfano kuna baadhi ya shule ambazo wanamiliki watu binafsi na pia wanamiliki serikali. Kuna shule binafsi mpaka sasa hivi tumejitahidi, tumedhaminiwa, baadhi ya shule wametudhamini sisi na wameona kwamba tunaweza tukafanya nao kazi. Tunakuwa sisi ndio tuna zile fomu zao, kwa hiyo sisi ndio tunawatafutia wa zile shule, tunatafuta wanafunzi ambazo shule ambazo tuna uhakika na kweli tunajua kwamba tukimpeleka mwanafunzi hapa hatutampoteza mzazi wala mwanafunzi wala hatutapoteza shule. Kwa hiyo sisi tunakuwa na ile dhamana. Kwa hiyo tunachukua zile fomu zinakuwa mikononi mwetu, pia tunatoa matangazo ya zile shule na pia sisi tunasimamia mitihani na tunasimamia mwanafunzi mpaka anafika shuleni, na pia tunakuwa tunahakikisha yule mwanafunzi anakuwa katika mazingira ya ile shule, kwa sababu sisi tunatangaza mazingira ya shule pamoja na elimu ambayo inapatikana. Mwanafunzi anakuwa katika condition gani akiwa shuleni. Kwa hiyo tunahakikisha mwanafunzi anakuwa katika mazingira mazuri. Tupo Tanzania nzima.
Okay. Mwenyekiti, nimesikia hapa kutoka kwa katibu swala la nyinyi kusimamia mitihani.
Naam. Yeah.
Na kibali hicho kutoka pengine sijui ni NACTE, sijui hapa chini panaitwaje?
Tunapozungumzia mitihani, sio mitihani ya taifa.
Okay.
Kwanza tunazungumzia usaili wa mwanafunzi kuingia kidato cha kwanza.
Okay.
Kwamba kwa wanafunzi ambao wanafanya mitihani ya kidato cha saba sasa hivi, na mara baada ya kutoka hapo wataingia shule za sekondari. Kwa hiyo kwa baadhi ya shule ambazo tulizo nazo ambazo tunafanyia kazi kwa upande wa matangazo, kwa upande wa kutangaza vipeperushi, kwa upande wa kuuza fomu zao, baadhi ya shule wametuomba kwamba tusimamie usaili kwa wale wanafunzi ambao sana sana zile shule ambazo ziko nje ya Dar es Salaam. Sisi tunasimamia usaili. Kwa wazazi wanaleta watoto wao, watafanya usaili. Baada hapo mtoto tunahakikisha kwamba anafika ile shule baada ya usaili.
Aha. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama ninamwelewa kwa ubora, pasina shaka KBBCC wanakupunguzia kumbe sehemu ya gharama ya kumpeleka mwanao kwenye eneo husika akafanye interview, anafanyiwa hapa hapa, na akifanikiwa basi anakwenda shuleni kuanza shule, kuanza masomo, na sio kufika kule akafanya interview afu akafeli alafu akarejeshwa kwa kupoteza gharama mara mbili. Kwa wewe mkazi wa jiji hili la Dar es Salaam, unayo fursa ya kuweza kuonana nao na mwanao akapata interview. Pengine hilo eneo la interview ni ninyi ndio mnatengeneza hiyo mitihani au mnaitoa wapi?
Hapana. Kwa upande wa mitihani ni shule husika inatutumia mitihani yake. Wanatutumia ile mitihani, sisi tunasimamia kwa sababu uzuri na sisi naye tumepata eneo la kufanya, yani kwanza tuna madarasa hapa Dar es Salaam. Maeneo ambayo ni muhimu kabisa ambayo mzazi hata akija naye anaona kabisa kwamba ni sehemu tulivu. Pale hapa Mwenge hapa kuna shule moja inaitwa Nyota ya Bahari, tuna madarasa pale na tunayo pale tumepewa na sister kwamba tuwe tayari tumefanya yani maelewano mazungumzo kwamba tuyatumie yale madarasa.
Mazungumzo ndio.
Kwa hiyo tunawarahisishia makubaliano rasmi kwamba wazazi wasipate shida, yani kwamba mtu anataka kwenda Same, anataka kwenda Njombe, anataka kwenda Mwanza, usaili atafanya hapa.
Mmefanya makubaliano. Mwenyekiti msaidizi, swala la uaminifu limekuwa ni changamoto kweli kweli, na watu wamekuwa penye nafasi wanapenyeza rupia hivi. Sasa nyinyi mnafanya usahili hapa Dar es Salaam. Na kuna wazazi wanatamani shule fulani nzuri, lakini pengine wakati mwingine watoto wao wanakuwa uwezo wao uko chini. Hampenyezewi rupia nyinyi ili mtengeneze mazingira ya usaidizi kwa watoto mitihani inapokuja huko, alafu kirudi kule waonekane wako bright, alafu akifika kule yakawa ni mambo ya uaminifu wenu hapa uko sehemu gani?
Ni yale yale. Kwa uaminifu katika sehemu hiyo tuko 100%. Niwahakikishie watazamaji kwamba suala la kupokea, niseme nini hiyo rupia
Hongo.
hiyo hongo hatuna, kwa sababu tunaamini kila jambo kwamba mtu afanye kitu kwa uwezo wake, na kwa sababu sisi tunasimamia ubora, hatutakubali hilo suala kwamba mzazi atoe hongo kidogo kwa ajili kwamba anaitaka ile shule. Hapana, sisi hilo hatupo kabisa na hatukubali.
Hamkubali.
Hapa
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, nitakupa fursa kwa ujadidi kabisa pasina ufaridi. Anasema wao bwana, maadili ndio sehemu pekee ambayo inaweza kawa ina chemchemi ndani yao, kwamba kwa sababu wanazingatia ubora na wanataka kuhakikisha kile wanachokitoa kuwa ni bora, isiwe na lawama wala mawaha yoyote, basi wao ni waaminifu 100%. Na ukitaka kuthibitisha hilo, wajaribu uone, alafu utagundua kwamba hawa watu wana misimamo kwa kiwango gani, misimamo ambayo itafanya taifa liwe na watu wenye akili zao za maana, taifa ambalo itakuwa na watu wenye maadili. Kuna kitu ulikuwa unataka kuongezea kabla sijaenda kwa mweka hazina ambaye ndiye anatufanya tunenepe.
nitaka kuongezea hapo kwenye swala la uaminifu kuhusiana na wazazi labda kutoa hongo au kutoa zawadi kwa ajili ya kumrahisishia mtoto wake aende shule.
Maana samahani, kuna wakati fulani kwenye kada ya walimu hivi shule moja hivi sitaki kuisema, kubwa kweli kweli, ilikuwa ina wanaleta watoto alafu wanaambia bana, huyu wa kwangu huyu, huyu wa kwangu huyu. Ukishaambiwa hivyo basi mambo yanakuwa mujarabu.
Hapana. Kwa uzuri kwanza sisi wapenzi watazamaji, wazazi ama na walezi, kwamba sisi kwamba ile mitihani inapokuja tunasimamia mitihani. Baada ya hapo shule ndio inaenda kusahihisha yenyewe.
Mnaweza mkasimamia mitihani alafu mkawa na watu wazima wanaofanya mitihani alafu ikaenda kusahihishwa huko.
Hapana, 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 hapana. Wanakuja watoto wenyewe na mtoto atapimwa kulingana na uwezo wake, na kila shule ina vigezo vyake. Kwa hiyo vigezo vya shule ndio vitamfanya mtoto aende shule ile husika. Kwa hiyo wazazi wasipate wasiwasi, ila tu watoto wajipange vizuri na wasiogope, kwa sababu ni usaili tu wa kufanya waingie kidato cha kwanza.
Mweka hazina, wewe ndio mtu wa fruk, fedha, sabuni ya roho, wengine wanatamka namna hiyo.
Ndio.
Kuanzisha kampuni kama hii ama group kama hili linahitaji pengine fedha, kusema ukweli, kwa ajili ya kufanya shughuli zenu. Mmesema hapa mna ofisi, pasina shaka hujengi ofisi kama huna fruk, pasina shaka. Mnakwenda mikoani kuwasiliana na shule hizo, mnafanya pia matangazo, mnatengeneza form. Ugumu wa kazi yako kwanza uko wapi, lakini pia utaniambia changamoto ilikuwa nini awali wakati mnaanzisha KBBCC Group kwenye eneo la uchumi?
Aha. Asante. Kwa upande wa ugumu, siwezi nikazungumzia kama ugumu, hizo ni changamoto tu. Kwa sababu kwa hapa tulipofikia, yani hatuna ugumu tena, tuna changamoto. Hata tulipokuwa tunaanza, ugumu nilikuwa nauona kwenye, sio kwenye fedha, kwenye utayari.
Okay.
Yaani ukishakuwa tayari tu, hata kama huna hela, Unaweza kufanya kitu.
Hilo linawezekana.
Inawezekana kabisa. Yaani ni utayari.
Naombeni mimi niwe tayari hapa ni.
Kwa sababu naweza nikakutolea mfano, sisi ofisi yetu ipo Mbagala, Magengeni.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sisi tulikuwa tayari kutoka Mbagala kutembea hadi shule ambayo ipo Kongowe.
Mm. Mhm.
Tukaifuata kwa ajili ya kuwapa mbili tatu kwa ajili ya huduma yetu.
Mm.
Kwa ule utayari hatukutumia fedha, tulitembea. Ule utayari ulitufanya sisi kwamba kitu chetu kiende mbele.
Mm.
Kwa ndo maana nasema gharama, yani ni kama changamoto.
Mm. Mm.
Sio pesa, ni utayari.
Mm.
Kwa hiyo kwa hapa tulipofikia sasa hivi, tunaona tunakoelekea ni pazuri.
Mhm.
Kwa upande wa fedha, kwa upande wa uchumi ni changamoto, sio tatizo. Yaani tupo kwenye tuna changamoto.
Mhm. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, anasema swala sio pesa tu, swala ni nini unacho ndani kwa ajili ya kuzitafuta hizo fruit.
Yes.
Kumbe shida ya vijana wengi iko kwenye eneo la namna gani ya kuwa tayari kuanza kupambana.
Yes, yeah, kwanza.
Hilo nalo ni darasa jingine jipya ambalo unayetutazama unalipata wewe kama umekaa hapo nyumbani ama mahali popote unapotupata BMTV Tanzania, tunapatikana dunia nzima, na hilo ni sehemu ya changamoto kwamba utayari wako ndio ambao unaweza ukaamsha hari na nguvu na bidii na hamasa ndani yako ili kuweza kufikia malengo yako. Hawa KBBCC Group walikuwa wakitumia TZ11, TZ11, walikuwa wakitumia TZ11.
Unakomaa.
Ni shule gani unataka kumpeleka mwanao baada ya kuhitimu elimu ya msingi ama shule ya kumhamishia? Bas, Kaka Ben Best Choice Center Group tuna fomu za shule mbalimbali za sekondari, iwe bweni au kutwa, jinsia moja au mchanganyiko. Fomu za kujiunga tumekusogezea, ama piga simu namba 0752 46 25 45 na ifanye kuwa yako. Nyote mnakaribishwa.
Katika engo hiyo tumeshasimama vizuri. Kwa hiyo na shule zenyewe zimetuamini kwamba kazi tunayoifanya ni ya uhakika na ya uaminifu.
Pengine mtazamaji angetaka kufahamu shule ambazo nyinyi mmekushazifikia, ambazo mmejipambanua hapa kwamba mnaangalia shule zenye ubora. Kwa uchache tu pengine ni shule gani, ili mzazi anasema okay, hao wanasema shule, maanake naweza nikaanzisha hata ya kwangu nikaiita Ndudula Secondary School na nikawaletea.
Hapana. Hapana. Kwa kweli sisi tumejikita kwa upande wa shule ambazo kweli mtoto akienda mzazi anajua anaenda kuvuna nini mtoto wake. Zipo shule ambazo tunafanya nazo zina matokeo mazuri. Kwanza kitu kigezo cha kwanza ni matokeo, cha pili maadili na mazingira cha tatu. Shule mtoto akipelekwa hivyo vitu lazima tuvizingatie. Mfano kuna shule kama ya Joyland. Joyland ipo Same. Haijawahi kufanya, yani watoto toka miaka 5 nyuma haijawahi kupata division 0 wala division 4 na division 3 watoto unawahesabu.
Za mnato.
Yani unakaa kama Kandoto. Ipo Same naye, Kandoto Science. Ni shule ambayo haina matokeo, huwezi kupata 4 pale. Ukipeleka kuna shule kama ya ufundi ya St. Gabriel inayomilikiwa na mapadri wa Passionisti Dodoma. Ni shule nzuri kwa sababu mtoto akitoka pale anakuwa na elimu ya sekondari na anakuwa na elimu ya nini, ya ufundi. Ukija hapa Kibaha kuna Westgate. Ni shule nzuri pia naye ya wasichana. Ukija hapa kuna shule inaitwa Mwenye Heri Anuarite. Ipo Dar es Salaam hapa Makoka. Ni shule ambayo yani mzazi akipeleka ana uhakika na mtoto kufanya vizuri. Kuna shule ipo Njombe inaitwa Gilgal. Mzazi akipeleka kule mazingira mazuri, matokeo mazuri na uhakika wa chakula na ni mzuri. Si unajua maeneo ya Njombe kule. Wali wa kutosha huko.
Filasi.
Wale watoto wanakuwa wanapenda chipsi, wanapenda wali. Kule ndo maeneo yenyewe ya kweli.
Kuna mtu mmoja alisema mimi nilijua mjini mnazungumza chips, kumbe viazi tu. Ndio.
Pia kuna shule inaitwa Debrabant. Ipo hapa Mbagala Saku, inamilikiwa na masista. Ni shule nzuri ambayo mtoto akienda anavuna Yaani kwanza ile shule imesheheni vitu vyote ambavyo vinahitajika. Hadi kwa upande wa form 6 pale hadi internet. Unajua kutafuta vitu Google, sio tuna Google tunatafuta vitu vingine vya ajabu. Pale mtoto anaenda na Google kitu ili apate jibu. Kwa hiyo ni shule ambayo ni ya uhakika. Kuna shule inaitwa Huruma Girls. Ipo Dodoma. Hizi ni shule nzuri, yani baadhi tu ya shule ambazo tumekutajia. Na nyingine nyingi ambazo mzazi anapenda kuzisikia.
Wazazi wengi wamekuwa wanatamani kupata shule kama hivyo ambavyo umezitaja kwa ubora, kwa maana ya kupimwa matokeo na maadili. Lakini wengine wamekuwa wanaogopa eneo la gharama hapa. Na sasa bana unazitaja kweli wewe hapo Westgate wewe. Lakini wanasema sasa nataka nimpeleke, ila jamani kwa kweli changamoto. Hebu waambie hawa ambao wana shauku kweli kweli ya kutaka kuwapeleka watoto shule lakini wana hofu hiyo.
Gharama kwa hizi shule tunazofanya nazo kazi, gharama ya ada sio kutisha sana. Kwa sababu na mtoto na akipelekwa pale unajua kabisa kuna kitu anaenda kupata kizuri.
Anapata kitu bora.
Gharama zake zinaeleweka, ni nzuri, ambazo kila mzazi anaweza kulipa. Na inapotokea changamoto, kama mzazi anapata changamoto ya kutaka ada, ni mazungumzo, kwa sababu ile ni biashara. Unapompeleka mtoto shule yoyote, kwamba ada mimi nitataka kulipa kwa awamu ngapi, unaelewana na shule husika. Sio jambo la kuogopa, maana muda mwingine mtu anasikia shule na matokeo mazuri, sasa hiyo ada itakuwa kubwa sana. Hapana, ni maelewano. Shule zote zinafanya biashara. Kama zinafanya biashara ya huduma hiyo, basi katika ada naye ni mazungumzo kwamba mimi kama mzazi najikomiti nitatoa hivi na hivi. Kwa hiyo wasiogope wazazi.
Mzazi unayetazama BMTV Tanzania moja kwa moja, kumbuka tuko live moja kwa moja tukizungumza na ndugu zetu hawa KBBCC, nami ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, tukizungumza haya, na umemsikia mwenyekiti akizungumza, anasema usiogope swala la gharama, kwa sababu Waswahili wanasema bule haghali, kwamba ukitaka cha bure baadaye kina kugharimu. Kwa hiyo usiende kwenye bule haghari. Peleke mwanao kwenye maeneo hayo, ukiunganishwa na KBBCC, wao wanakusaidia kufanya shughuli zote, na wewe kazi yako itakuwa tu ni kuhakikisha mwanao anapata elimu bora, kwa sababu unaweza ukamnunulia vitu wakaja wakamnyang'anya, lakini ukimpa elimu hakuna anayeiba kichwa, kitabaki cha kwake mwanao na atakitumia katika ubora huo huo. Hapa mbele mliniambia kwamba kuna jambo mnakwenda kulifanya katikati ya mambo ambayo mnayahusianisha na jamii. KBBCC inakwenda kufanya, kwa sababu mmetaja masuala ya vipaji pale nyuma, mmetaja masuala ya ujuzi na mkasema kuna jambo tu kubwa mnakwenda kulifanya siku za usoni hapa. Ni jambo gani pengine mtendaji mkuu atuambie, katibu?
Yeah. Nilikwambia tunafanya mambo mengi ya kijamii, lakini kwa karibuni tutafanya tukio ambalo tunalipendekeza kulifanya siku ya kuadhimisha siku ya Nyerere Day. Tutaadhimisha kwa namna ya tofauti. Kwanza itakuwa ndio siku ya kufanya tukio kubwa tangia tumeanzisha kikundi chetu. Na tumelifanya hiyo siku kwa sababu ni siku ya kumkumbuka rais wetu ambaye naye pia anaonekana alikuwa ni mchapakazi. Na kwa sababu sisi kikundi chetu kimejikita kwenye kufanya kazi na tunataka tuende sambamba na serikali yetu ya awamu hii. Kwa hiyo sasa tunataka tuifanye siku hiyo. Kwa hiyo siku hiyo tutakuwa na kama tukio la kuitambulisha kikundi chetu kwa jamii. Tutakuwa na baadhi ya vijana wengi. Pia tutaonyesha matukio ambayo tutakuwa nayo.
Okay.
Yeah.
Siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 2019, siku ambayo tulimpumzisha au Mungu alimchukua Baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwenyekiti msaidizi, mnafanya nini siku hiyo? Maana mambo umesema mengi, katibu kasema mambo mengi yatakuwepo kijamii, vijana watakuwepo. Mmepanga kufanya nini hasa ambacho hicho kitawaunganisha KBBCC na jamii inayohudumiwa nayo?
Katika siku hiyo kitu ambacho tutafanya, cha kwanza tutakuwa na maandamano, maandamano ya amani ambayo tutatoka eneo fulani, kutoka shule fulani mpaka sehemu ambayo itakuwa ndo sehemu husika, kilele kitakachofanyika.
Kilele kitakachofanyikia.
Na maandamano yetu tutakuwa na mabango mbalimbali ambayo yatakuwa yakihamasisha vijana. Kama kauli mbiu yetu ya siku hiyo inazungumzia kwamba vijana tufanye kazi kwa bidii kupitia ubunifu, fani na vipaji ambavyo tulivyo navyo. Kwa hivyo mabango yale yataonyesha. Na pia tukiangalia kauli mbiu yetu ya Mheshimiwa Rais kwamba tufanye kazi. Kwa hivyo na pia tutaangalia kuna matatizo gani katika jamii yetu pale ambayo haya yale mabango yataelezea matatizo yaliyoko katika eneo lile. Kwa sababu tutakuwa na waheshimiwa ambao watakuja, kwa hivyo wataona yale matatizo, ina maana watatatua.
Okay.
Yeah.
Mwenyekiti, dhamira ya kufanya haya yote ni nini?
Na dhamira ya kufanya adhimisho hilo kama walivyotangulia wenzangu kusema kwamba kwanza kabisa tunaadhimisha miaka 20 tangu afe baba wa taifa, kwamba tukiamini kwamba baba wa taifa ndio chanzo cha uhuru wetu, chanzo cha maendeleo yetu.
Okay.
Kwa hiyo lazima tumuadhimishe, na pia tunamuunga mkono rais wetu wa awamu ya tano, Mheshimiwa Dr. Joseph Magufuli kwa nadharia yake na vitendo vyake vya kufanya kazi. Na sisi ndio maana tumekusanya vijana kwa ajili ya kuwaambia kwamba kufanya kazi. Dhamira nyingine kwamba ni sehemu ya sisi sasa kujitambulisha kwenye jamii, kwamba tukiamini kikundi chetu kinahusiana na ya jamii yetu, lazima tujitambulishe kwa jamii, watuelewe sasa. Ndio maana sisi tunataka tuadhimishe kupitia siku hiyo.
Okay. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, hapa kuna dhamira, hapa kuna yale yatakayotukia siku hiyo ya tarehe 14 ya mwezi wa 10 2019, siku ambayo itakuwa ni kumbukumbu ya marehemu ama hayati baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na KBBCC wamejipanga kufanya mambo kadha wa kadha, likiwemo hilo la matembezi na kuzungumza na jamii kwa mfumo wa mabango ama kwa jumbe ambazo wao wanaamini ni sehemu bora ya hamasisho la watu kufanya kazi, hususan vijana wa Kitanzania wakiunga mkono kauli mbiu ya rais wetu wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na hivyo ndivyo ambavyo KBBCC wanakwenda kuiadhimisha siku hiyo yao ambayo wameitenga kwa siku hiyo ya tarehe 14. Nyinyi kama KBBCC, sasa nizungumze na mweka fruku hapa, mweka fedha, mweka hazina. Pengine mmekuwa mnaona changamoto za makundi mengine, kampuni zingine kwenye eneo la kiuchumi. Watu wamekuwa wanaanzisha kampuni zao, wanaanzisha magrupu yao, lakini fedha imekuwa ni sehemu ya chanzo cha matukio ya ama kuvunja ofisi ama kusambaratisha kabisa ofisi. Wewe kama mweka hazina, hebu niambie umejiweka vipi kuhakikisha kwamba masuala yote ya kifedha ndani ya kampuni yenu, ndani ya group lenu yako barabara, pengine yakawa hata mubashara kwa wenzio pasina maficho yoyote yale?
Asante. Ni kweli fedha kama fedha ni adui.
Yaani ni kitu ambacho hata kama una rafiki yako leo ukimkopesha, yani tambua kwamba unajitengenezea uadui na yeye.
Fedha inaleta uadui, ila fedha sio adui.
Ya, inaleta uadui. Maana inaleta uadui.
Okay.
Maana mwisho wa siku utakuja kumdai, mtaanza kutengeneza umbali na mlikuwa karibu.
Okay.
Lakini katika kikundi chetu tumetengeneza mfumo mzuri kabisa. Tuna akaunti ambayo tumeshaisajili na iko active kabisa. Kwa fedha ya aina yoyote, iwe shilingi 100, 200, moja kwa moja inapelekwa kwenye akaunti.
Okay.
Yaani hakuna njia yoyote ya kusema kwamba kuna mtu ataleta fedha mkononi, hapana.
Njia ya panya.
Yaani hata anayenunua fomu, anayefanya nini, anayetaka kulipia nini, inaingia moja kwa moja kwenye akaunti. Kwa hiyo mazingira hayo yametuwekea sisi hata uadilifu. Wanaamini kwamba hapa kuna mazingira mazuri, hata nikitoa fedha yangu ipo sehemu nzuri na iko sehemu salama.
Mzazi sasa hivi Mtanzania, mtu ambaye ni mpenda maendeleo anatazama, umegusia eneo la fomu kununuliwa. Pengine angetaka kufahamu hizi fomu zina utofauti wa gharama ama wanapata kwa gharama kubaliwa ya aina moja, ama mnatoa bure, ama waweke wazi hapa.
Fedha ya fomu zinapangwa na shule husika. Kama tulivyowaambia sisi ni mabalozi wa zile shule. Kwa hiyo wametuagiza sisi, na gharama ya fomu inaonyeshwa kwenye fomu kabisa, fomu hii inauzwa kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo kama sisi tunasimama kama balozi wa shule fulani, sisi tunakuletea tu fomu na fedha yako unaweza ukaituma moja kwa moja kwenye akaunti.
Wako watu wanaokutazameni hapa na wanasema yes, KBBCC ni sehemu ambayo mimi naweza kwenda kuwekeza ili kufacilitate, ili kuongeza speed. Nakumbuka wakati huo tulikuwa tunasoma kitu inaitwa catalyst, kinaongeza speed of chemical reaction.
Yes.
Kuna mtu anataka kukaa kama catalyst pale, aongeza speed ya KBBCC ili iweze kwenda mbali zaidi.
Yes.
Mmeweka utaratibu gani wewe kama mtu wa fedha akitaka kuwekeza kwenu, kudhamini kwenu, watu wanaona wanataka kusapoti elimu iendelee na vijana wafanye vitu vya maana?
Aha, ya ni kweli kabisa, au ni watu ambao tunawatamani sana. Sisi kama KBCC, yani ni watu ambao tunawatamani mno na tunatamani tufanye nao kazi. Kwa wadhamini au kwa mtu hata binafsi ambaye ameona hiki kikundi picha yetu kama tulivyoelezea, anakaribishwa sana na tunamwahidi kwamba sisi kama tulivyojieleza mwanzo ni kikundi ambacho tunafanya kazi. Tuko public, tuko active kama anavyotuona hapa. Kwa hiyo asiogope kuwekeza, pesa yake haitapotea. Yani tunamwahidi mengi.
Mwenyekiti, anayewekeza anataka naye apate mrejesho kidogo, kwa sababu hakuna anayetaka kuweka
Naam.
Na bure.
pesa yake afu ikapotea moja kwa moja. Hata wewe unapokula unataka kushiba.
Yaani ndio maana yake.
Hebu wahakikishie kwamba jamani, mahali hapa ni salama na panaweza pakawalipa.
Kama alivyozungumza mhasibu wetu. By profession yeye mwenyewe ni mhasibu.
Okay.
Yaani ndio maana hakuna longolongo.
Hakuna longolongo hapa.
Lakini sisi tunapenda kukaribisha kampuni, watu binafsi waje kufanya na kazi na sisi. Tutashare benefits. Maana kwenye kazi nasema tutashare benefits. Kwa hiyo benefits sisi tunajua kwamba wewe unataka nini na sisi tunataka nini. Kwa hiyo tunawakaribisha. Na hata viongozi wa serikali wanataka tufanye kazi zao. Sisi tunafanya kazi yoyote ambao kwamba hata kuna tenda huko serikalini ambazo zimejificha, mnatafuta watu randomly, sisi tupo.
Waje muwaunganishe na hawa watu.
Kama mkuu wetu wa wilaya Mtemeke anataka kazi, ana kazi kule za kufanya, sisi tupo active wakati wote, saa yote. Mkuu wetu wa mkoa Makonda tunamuomba kama ana kazi zipo pale, vijana tupo active kwa vipaji, karama na ujuzi
Yeah, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jana tu nakumbuka tulikuwa tuna kikao na wewe, na hapa kuna wengine vijana wanakutazama, wanafikiri una sehemu ya kuunganisha vijana wengine. Basi na shaka wewe ni baba wa jiji hili, unaweza
kabisa.
sina mashaka na wewe mkuu wangu wa mkoa kwamba unaweza kufanya lolote lile, na vijana hao wameamua kujitengenezea mazingira haya ili waweze kusogea hatua nyingine, kuwasaidia vijana wenzao, lakini pia hata wao sehemu yao ya mazingira ya kazi iweze kwenda vizuri.
Sina mashaka na pasina shaka nuru hiyo inayowaka kwako itakuwa njema hata kwao pia. Ujumbe huu na ukufikie kiumaalum kabisa na kiupekee.
Kabisa.
Nyinyi sasa kama KBBCC, tayari vijana wengi wanatengeneza makampuni, wanatengeneza vikundi, wanatengeneza vitu.
Naam.
Nini tofauti yenu ninyi na wengine kiasi kwamba wengine waje kuwekeza fedha kwenu na wasiwekeze sehemu nyingine? Labda mwenyekiti msaidizi, karibu.
Naomba mwenyekiti.
Na kwa kumsaidia, kwa nini waje kuwekeza KBBCC Group?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu sisi kwanza tupo kwa mujibu wa sheria na pia tuna katiba. Kikundi chochote lazima kiongozwe na katiba ili mambo yaende. Kwa hiyo sasa mtu akija kuwekeza kwetu ana uhakika, na sisi tunajitofautisha na wengine kwa sababu sisi si watu wa kuzungumza sana. Na ndio maana toka tunaanza fukuto fukuto huko hatujawahi kuzungumza sana. Tulikuwa tunafanya vitendo tu. Hata wale wanaotupa kazi kama mfano wenye shule za sekondari wanatupa kazi, sisi hatujawahi kuzungumza, ni vitendo tu. Hata wao wenyewe wanashuhudia kwamba tunafanya kazi kwa vitendo. Kwa hiyo ndo nawakaribisha kampuni, taasisi, hata serikali, kama ulivyozungumza na mkuu wa mkoa kama anatusikia. Sisi ni anatusikia kwamba tunaomba atuone sisi vijana wake, sisi wa Dar es Salaam hapa tupo Mbagala, wilaya ya Temeke, tupo kufanya kazi tu, sio maneno.
Sio kama anawasikia. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, hiki ni kipindi maalum kabisa cha Tangaza na BMTV, na leo hii tuko hapa studioni na KBBCC Group, vijana hawa ambao wameamua kujitanabaisha kwa namna walivyo, kwa maana ya kusimama kama muhimili wakati wa kuunganisha mazingira na watu ili watu waweze kutoka kwenye hali duni na wakasogea. Lakini pia wameenda mbali hasa kwenye eneo la mfumo wa elimu, kwa maana wanakurahisishia wewe mzazi ambaye unataka mtoto wako apate elimu bora kweli kweli. Wao wako tayari kukuunganisha na maeneo ambayo ama shule ambazo elimu hiyo inapatikana. Lakini umeyasikia mengi pia kuhusiana na siku ya maadhimisho ya kilele cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere tangu ametoka siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka huu, atakuwa anatimiza miaka 20 tangu ametuondoka. Na tutaendelea kuzungumza machache tukiendelea kuwind up ama kufunga funga, basi tupate break fupi then tutarejea.
Ni shule gani unataka kumpeleka mwanao baada ya kuhitimu elimu ya msingi ama shule ya kumhamishia? Bas, Kakaben Best Choice Center Group tuna fomu za shule mbalimbali za sekondari, iwe bweni au kutwa, jinsia moja au mchanganyiko. Fomu za kujiunga tumekusogezea, ama piga simu namba 0752 46 25 45 na ifanye kuwa yako. Nyote mnakaribishwa.
Karibu tena mtazamaji wa BMTV Tanzania. Baada ya break fupi tumerejea tena tukiwa na KBBCC na tunakwenda kumalizia malizia kipindi chetu cha Tangaza Nasi ama Tangaza na BMTV Tanzania. Na kama ambavyo tumekushapita kwa hatua kadhaa nyuma tukieleza mambo kadha wa kadha, tunakwenda kumalizia malizia. Katibu, tunakwenda kumalizia kipindi chetu. Hebu waambie watazamaji wanaokutazama, nyinyi kama KBBCC mmejipanga kufanya kuwa na ufanisi wa haya ambayo mmeeleza tangu awali kwa kiwango gani?
Kwa kweli kikundi chetu sisi tumejipanga kufanya kazi zetu kwa ufanisi wa hali ya juu. Ndio maana tunafanya kazi na watu ambao wana utashi wa elimu na watu ambao wana vipaji. Ina maana sisi wenyewe kama viongozi tutakuwa tunasimamia kazi zetu Kuangalia ubora. Hatutategemea kufanya kitu ambacho kiko chini ya kiwango. Kwa hiyo kazi zote ambazo tumesema tutashughulika nazo tutazifanya katika ubora wa hali ya juu. Kama tunavyochukua wanafunzi tunahakikisha tunawasimamia katika viwango vya hali ya juu. Kazi za kijamii tutazisimamia kwa viwango vya hali ya juu. Ndio maana sisi tunashirikiana na serikali na ndio maana tumesajiliwa. Pia kama alivyosema mwenyekiti, tunayo katiba inayotuongoza. Hatutafanya vitu kienyeji.
Okay.
Hata tunavyowakaribisha watu wajiunge katika kikundi chetu, wajue kwamba watakuja kwa sheria ambazo zipo. Kwa hiyo watazamaji, mimi ambacho naweza tu nikawaambia kwa siku ya leo ni wafanye karibuni na mfanye kazi na sisi.
Okay.
Mkifanya kazi na sisi ndio ambavyo mtaona tunafanya kwa ubora, ila mkiangalia kazi ambazo tunafanya hamtaviona vizuri kabisa kama ambavyo mtafanya.
Mweka hazina, mweka fruk, fedha, majina yote yanayoleta furaha furaha yako kwenye pesa.
Unaona?
Hebu waambie watu kwamba hapo ni mikono salama, na pengine uwakaribishe kama kuna fomu unazo, kama kuna juice, waambie.
Watazamaji nawakaribisha sana KBBCC Group. Sisi tupo Mbagala Magengeni, lakini kwa upande wa fomu kwa hapa Dar es Salaam unaweza ukazipata kila kona. Sisi tumejikita sehemu nyingi sana. Kuna Mbagala kwenyewe, kuna Tabata parokiani, kuna huku Tegeta parokiani, Mwenge parokiani, Kimara KKT, na pia na sisi wenyewe na Msimbazi Center, na sisi wenyewe unaweza ukawasiliana na sisi tukaweza kukuletea fomu hapo ulipo. Yaani hatutaki upate shida. Kama utashindwa kufika Mbagala parokiani, piga simu. Sisi tunakuletea hapo ulipo.
Mwenyekiti msaidizi, kabla hatujaenda kwa mwenyekiti kufunga, nimesikia hapa anataja parokiani, KKT, parokiani, KKT, parokiani, KKT. Maeneo mengine ambayo labda yanaweza yakapatikana fomu nje na mazingira ya maeneo ya imani mnayo pengine?
Maeneo mengine ni Magomeni.
Yapo
Magomeni
nyuma CCM,
nyuma ya ofisi za CCM pale.
Okay.
Ipo na
Dodoma,
Dodoma. Dodoma pia zipo.
na kwenye kampuni ya Nara Real Estate.
Okay. Na tunakwenda kuenda mwenyekiti, wako watu wanatazama, wamependa, wametamani, wameshawishika, wamesikia msukumo, kuna kigaga mzigo ndani ya moyo wao kwamba mahali hapa panaweza kuwa pananifaa mimi.
Na sawa.
Milango iko wazi wao kujiunga na KBBCC Group ama mmetosha?
Hapana, hatujatosha kwa sababu mipango yetu ni mikubwa na malengo yetu ni makubwa. Sisi tunaendelea kuwakaribisha vijana wote ambao wanatuona au wanatutazama sasa hivi, hususa vijana ambao tuko nao kule Mbagala. Tunawakaribisha tushare, kwanza tushare changamoto zetu zinazotuhusu. Tukishashare changamoto zetu na tujue sisi wenyewe tuna nini mkononi. Tunazungumzia habari za kipaji. Kama una kipaji, kama una ujuzi, vyote tunatakiwa tuvifanyie kazi ili vituletee maendeleo. Na kama kuna changamoto ambayo imetuzidi hapo, kwa sababu sisi ni tumesajiliwa, tunapeleka changamoto hiyo kwa serikali yetu tukufu. Serikali ipo kwa ajili ya kutusikiliza na ina mipango mizuri. Na hadi juzi nimeenda kwa afisa maendeleo kata, anasema vijana mje kukopa mikopo, mnataka vifaa, mnataka pesa, serikali yenu ipo. Kwa hiyo kwa sababu sisi tupo tayari katika mfumo, tumesajiliwa. Kwa hiyo kijana ambao bado hujaona, basi sisi tunakukaribisha sana.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, serikali hii ya awamu ya 5 haina longolongo, yaani kuanzia chini watu ni kazi tu, kazi tu. Ukishindwa kula kunywa ni wewe hapa, ila ni kazi
Kazi
Kazi tu.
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 Wavivu ndio watatokomea, ila ni mwendo wa kazi tu.
Kazi tu.
Ndivyo ambavyo rais wetu mtukufu sana Mheshimiwa John Pombe Magufuli Amejipambanua kwa mfumo huo, na yeye ndio hasa mfano wa kuigwa, maana anapiga kazi tu, hakuna kulala. KBBCC wamechukua mwendo huo wa Mheshimiwa Rais na wanajihanikiza kwa namna ambavyo wanafanya kazi zao na namna ambavyo wameseti malengo na vipaumbele vyao kwamba wao nao ni mwendo wa kazi tu. Kabla hatujafunga, kama kuna yeyote na lolote tusije tukatoka hapa akasema sasa kwa kweli brother Mwamnyanyi pale ulitupunja na hatuku lolote lile ambalo unataka kusema, unataka kuambia watu, unataka kuiambia serikali, unataka kuambia wadau, unataka kuambia wazazi, hata ukitaka kuniambia mimi karibu.
Basi mimi na jambo nataka kuzungumza na wazazi. Kipindi hichi ni cha usaili. Wazazi tujipange. Tarehe 14 kati ya shule ambazo tunafanya nazo kazi zitafanya usaili na tarehe 15.
Okay.
Kwa hiyo wazazi wawaandae watoto wao vizuri baada ya kumaliza mitihani ya darasa la 7 waje kufanya usaili. Mfano kuna shule ya Joyland inafanya usaili. Ngoja nizitaje hizi shule ili ujue tarehe ya kufanya usaili.
Okay.
Kuna Joyland, kuna Huruma Girls, kuna shule inaitwa Mwenye Heri Anuarite. Hizi zote zinafanya usaili siku ya tarehe 14 kwa maeneo ambayo kwenye fomu wameelekeza. Kwa hiyo wazazi tunawakumbusha mje kufanya watoto msisahau. Muda ni ule ule saa 2 kwa Joyland, pamoja na Joyland yenyewe inafanya Msimbazi Center. Huruma Girls tarehe 14 itafanya Dodoma kule shuleni, na kwa tarehe 15 hapa hapa Dar es Salaam Septemba.
Okay.
Kwa upande wa Mwenye Heri Anuarite,
Sorry, hapo kwenye kwa Huruma manake watafanya maeneo mawili, Dodoma na Dar es Salaam.
maeneo mawili na Dar es Salaam.
Okay.
Kwa upande wa Huruma tarehe 14 Dodoma shuleni, tarehe 15 hapa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Na kwa upande wa Mwenye Heri Anuarite Makoka tarehe 14 usaili utafanyika pale pale shuleni. Kwa hiyo wazazi, mnapofanya usaili awamu ya kwanza, mtapewa na awamu ya pili.
Okay.
Tunawakaribisha sana, na pia tunawakaribisha wadau. Wadau mbalimbali ambao wanataka kutangaza na sisi, kufanya kazi na sisi. Na tuna hiyo issue ya tarehe 14 mwezi wa 10, tutawafuata wadau mbalimbali
Okay.
kada tofauti, na hasa na wasanii pia, hata wasanii wenye majina makubwa. Sisi tutaleta barua zetu, msitukatae. Tutafanya kazi vizuri na nyinyi mtaona kwamba sisi tupo kwa ajili ya kuwafanyia kazi.
Huyo ni mwenyekiti wa KBBCC, anasema zitakuja tu barua hizo zenye maandishi ambazo zitakuwa zikiuliza urasmi wenu kwenye shughuli zao, kwa maana ya kupata nafasi ya kufanya kazi pamoja. Lakini watu hawa mna kauli mbiu nyinyi, sio?
Ndio.
Hebu isemwe sasa, nini kauli mbiu yenu?
KBBCC Group, tumekurahisishia na ifanye iwe yako.
KBBCC tumekurahisishia na ifanye iwe yako.
I say umerahisishiwa, alafu ifanye
Ifanye iwe yako,
Iwe yako.
nini hiyo huduma?
Yaani jambo lolote litakalo kuja kwako, sisi kukurahisishia,
ifanye
Alafu linakuwa
linakuwa yako. Wewe bebe. Ndio maana hata kwenye matatizo beba, alafu ona namna ya kutatua hilo tatizo.
ifanye.
Bwana, wamekurahisishia ili wewe uifanye tena iwe ya kwako. Kazi ni kwako, ukitaka kuikumbatia wewe mwenyewe, lakini ukisha wakabidhi tu KBBCC automatically wanakurahisishia, alafu unaanza kuimung'unya, kuitafuna, ikuletee faida kwenye maisha.
Basi mwenyewe.
Ni nini hiyo? Inaweza kuwa kipaji. Ni nini hiyo? Inaweza kuwa ni sehemu ya elimu. Ni nini hiyo? Inaweza kawa ni sehemu ya karama. Ni nini hiyo? Inaweza kawa ni sehemu ya ujuzi ulionao, kama ambavyo walitanabaisha. Na kukumbusha, usisahau kusubscribe, comment na kulike, lakini pia usisahau kubonyeza kitufe cha alama ya kengele hicho ambacho unakiona hapo chini ya screen yako, ili upate notification zote, na hasa tunapokuwa live kama hivi, ili nawe uwe ni Mmoja kati wa kushuhudia yale ambayo tunayaleta kwako. Wakati umetaradadi, tumetamani kuendelea kuwa pamoja na ndugu hawa tukizungumza na tukitanabaisha, lakini kabla hatujaondoka, pengine mwakumbushe watazamaji wetu mawasiliano yenu kabla hatujafunga, wanawapata kwa mawasiliano yapi?
Naam. Awali yote unaweza kutafuta kwenye simu. Mwenyekiti nani, mhasibu, taja ya kwanza.
Asante. Namba ya simu 0654440686.
Ya pili ni 0752 46 25 45. Na mawasiliano mengine unaweza kututafuta kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, kakaben schoolzones.
Okay.
Na pia kuna akaunti nyingine ya Instagram ambayo tumeifungua sasa hivi, KBBCC official, KBBCC nini inaitwa ile dashi dogo ile group 2019 utatupata.
Okay. Okay. Unaweza kuwapata kwenye mitandao ambayo watu wanakaa muda mrefu huko ya kijamii, na lakini pia kwa namba hizo ambazo za tarakimu zilizotajwa, na pasina shaka utapata huduma iliyotukuka sana kutoka kwa watu hawa, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao wamethubutu kuwafikia na wamenihudumia vile ambavyo nilipaswa kuhudumiwa, na sina mashaka nao watakuhudumia katika ubora ule ule. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi. Karibu.